Leo bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katikona. Tunaona kuna mwanafunzi hapa anagawa kichapo hadi sio poa bwana. Naambia bidhaa anaenda kwa jina la Ada, na leo hii moja kwa moja ni kwamba alikuwa anagawa kichapo kwa wanafunzi hapa. Sasa kuna hao alikuwa anakuja kuwachanisha, sasa unaambia aliwachanganya wote, akaendelea kuwatembezea kichapo hadi sio poa bwana. Na unaambia bidada ni mkorofi, yeye masuala ya kusoma haelewi hata kidogo, ila masuala ya ugomvi ugomvi ndio mambo yake bwana. Tunakuja upande wa pili, tunamuona huyu mshikaji anaenda kwa jina la Ozu. Unaambia huyu mshikaji bwana anaua hapa mke wake anaenda kwa jina la Ijoma bwana, lakini huwezi amini kwamba huyu mshikaji amekuwa akimtesa kinoma noma huyu bidada. Unaambia bidada anaenda zake kazini huko anafanya kazi, na mwisho wa siku akipata mshahara moja kwa moja ni kwamba mshikaji anaubeba huo mshahara wa bidada wote bwana. Na leo hii alikuwa anamwashia moto bidada kuwa moja kwa moja ameleta mshahara mdogo bwana. Kwa sababu gani? Anapiga kazi mwezi mzima afu anakuja anamletea pesa ndogo kama hiyo. Bidada akamwambia ndio mshahara wangu wenye nimepatiwa mwisho wa mwezi. Lakini mshikaji akamwambia bwana, kama hiyo kazi wanakulipa kiasi kidogo cha fedha namna hii, inabidi moja kwa moja uweze kuiacha hiyo kazi. Kazi gani wanakulipa milioni 1 kwa mwezi? Yaani milioni 1 mimi nitafanyia nini sasa hiyo milioni 1? Bidada akamwambia lakini hiyo ndio tuliopata mme wangu. Kwa nini unakuwa una shukrani? Sina shukrani. Wewe ndio kunijibu mimi hivyo. Hebu ondoka zako hapa kabla sijakutembezea kichapo. Sasa unaambia mshikaji ni katili kinoma noma na amekuwa kimnyanyasa huyu bidada hadi sio poa bwana. Na baada hapo bidada kama ondoka zake bwana, alimshikaji ilibidi angalie pale kibundo. Akasema milioni 1, milioni 1 kwenda ananiletea mimi mpuzi huyu. Basi bwana, nakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona Adi hapa kama ametulia zake. Uweze amini kwamba hapa kuna mwanamama kama ametimba wangu wangu. Alikuwa ni huyu mwanamama alikuja moja kwa moja na mtoto wake hapa kwa kina Adi, maana Adi alimtembezea mtoto wake kichapo hadi sio poa bwana. Huyu Adi anaishi na nani? Na shangazi yake. Basi moja kwa moja ni kwamba Adi ilibidi aweze kumuita shangazi yake, na shangazi yake kama ameweza kutimba hapa. Kana shangazi yake nini kinachoendelea hapa. Huyu mwanamama akadai, wewe Adi unamfahamu huyu? Adi akambaki zake kimya. Kwa sababu sina kuuliza kuwa unamfahamu huyu mwanafunzi, maana umemtembezea mtoto wangu kichapo hivi. Yaani amevimba hivi, hivi mtoto una shida gani wewe? Shangazi akawa anashangaa, Adi, ina maana ndio uliofanya hivi? Akasema ndio, mimi nimemtembezea kichapo. Kwa sababu gani? Aka dogo nikakorofi sana, kananiita mimi bogazi. Anakuita bogazi ndio unamtembezea kichapo hivi? Akasema ndio, nimemtembezea kichapo. Na akiendelea na mazoea mimi nitakuja nimng'oe hicho kichwa kudadeki zake hiyo. Kila siku nimekuwa nikimuonya anisikii. Sasa leo nimemtembezea kichapo na hakuna cha kunifanya. Shangazi alichoka kinoma noma. Akasema hivi Adi una shida gani wewe mtoto wewe? Yaani kila siku umekuwa unaniletea mimi matatizo hapa nyumbani. Hivi unajikuta na nataka uje unipe kesi hapa nyumbani, si ndio? Nataka mimi nikosane na majirani zangu kwa ajili ya upuzi upuzi wako. Lakini Adi akadai shangazi, hapana bwana, kwamba hapa nikakorofi sana katoto haka. Nilikuwa nimekafundisha tu adabu kidogo. Basi moja kwa moja ni kwamba shangazi ilibidi afai jaweze kumuomba msamaha hapa huyu mwanamama bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba Adi alikuwa amekosea kinoma noma kuweza kumtembezea kichapo mtoto wa huyu mwanamama. Mwanamama akasema unaniomba tu msamaha baada ya kutoa kiasi cha fedha hapa niende nikamtibie mwanangu. Huoni mwanangu ameumia umia hivi? Yaani amempiga mwanangu hadi amevimba hivi. Nikienda polisi huyo mtoto wako anafungwa. Anafungwa huyo binti yako kudadeki zake huyu. Yes, anajua sana kupiga watoto wa watu. Anajua mimi nilipata shida gani kumlea huyu mtoto mpaka amefika hapa. Kudadeki zake. Na msiponipa hela mimi naenda polisi. Akasema yeye nenda polisi, wewe mpuzi nini wewe? Unafikiri mimi utanitisha kwenda polisi? Wewe nenda zako polisi kama unaenda. Tena ndawachanganya wewe na mtoto wako, ndawatembezea kichapo na amudu nyie. Shangaza akamwambia hebu tulia wewe, kuwa na adabu. Hapa na wakubwa wako. Hebu nenda kachukue mkoba wenye nikwambie, wewe ndo kachukue mkoba. Basi moja kwa moja ni kwamba Adi ilibidi aende akachukue mkoba na shangazi pale moja kwa moja akawa anaendelea kumuomba msamaha nani? Kumuomba msamaha mwanamama bwana. Adi moja kwa moja kama ameleta pale mkoba, na uweze amini kwamba shangazi ni muungwana. Akawa ameweza kutoa kiasi cha fedha pale kama amempatia yule mwanamama. Sasa uweze amini kwamba mwanamama akawa amehesabu kiasi cha fedha, akamwambia tena hichi kiasi cha fedha hakitoshi hata kidogo. Nimeamua tu kuwaonea huruma, ningempeleka mimi huyu binti yako polisi ndiye angeiona ndege. Akasema hivi wewe mama una shida gani? Akasema wewe endelea kusema wewe mama, ndakuja nikufundishe adabu, wewe endelea kumgusagusa mtoto wangu. Na baada hapo moja kwa moja ni kwamba mwanamama kama ameondoka zake bwana. Shangazi alikuwa amemind kinoma noma, maana Adi amekuwa ni mtu wa kumletea matatizo. Basi moja kwa moja ni kwamba shangazi ilibidi amwite Adi pembeni, akamwambia Adi, nini unachokifanya wewe mtoto? Kila siku umekuwa unaniletea mimi matatizo hapa. Kwa nini unaniletea matatizo? Yaani hapa mimi mtaa wote siongei na majirani zangu, yote kwa sababu yako. Umekuwa ukitembezea kichapo watoto wake, mara unawadharau majirani. Sio vizuri unavyofanya hivi, ulitakiwa usome shule. Lakini umekuwa ukifanya mambo ya ajabu ajabu. Sasa mambo yako ya ajabu mimi nimeyachoka bwana. Inabidi moja kwa moja uweze kwenda Lagos. Uweze kwenda Lagos kwa dadako. Mimi siwezi nikaendelea kuishi na wewe hapa wakati unaendelea kuleta leta matatizo. Adi alikuwa hataki kwenda Lagos kwa dadake, alikuwa anataka aendelee kukaa hapa na shangazi yake, lakini ndio hivyo ni kwamba shangazi alikuwa ameweza kumind kinoma noma. Kwa sababu gani? Adi amekuwa ni mkorofi hadi sio poa bwana. Unaambia hadi shuleni kwenye kwa walimu anatembeza kichapo. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba alikuwa ameshamchoka huyu mtoto na hizi tabia zake mbovu. Na shangazi akamwambia inabidi ujiandae, kesho unaenda zako huko Lagos kwa dadako. Adi akamwambia hapana shangazi, mimi sitaki kwenda Lagos. Ndio hivyo nikwambia ujiandae, kesho unaenda zako Lagos kwa dadako huko. Aisee, na baada hapo moja kwa moja ni kwamba shangazi akawa ameondoka, lakini alimwambia Adi kuwa inabidi ajiandae kesho asubuhi moja kwa moja anaenda Lagos kwa nani? Kwa dadake huko, maana hapa yeye tayari ameshayavurunda. Na uweze amini, tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona bidada hapa Jioma alikuwa anaongea na simu bwana. Uweze amini kwamba bidada Jioma ndio dadake na nani? Na Adi bwana. Na leo hii moja kwa moja ni kwamba alikuwa amepigiwa simu na nani? Na yule shangazi yake bwana, na alikuwa anadai kuwa siku ya kesho anakuja nani? Anakuja Adi. Uweze amini kwamba bidada akawa anagoma. Shangazi nakuomba baki naye huko huko bwana. Lakini ndio hivyo ni kwamba shangazi akamwambiaje, siku ya kesho Adi anakuja kwako huko. Mimi siwezi nikabaki na mtoto msumbufu msumbufu. Bora aje huko kwa Lagos. Mimi huku nimemchoka kabisa.
Mtoto na tabia zake. Na baada hapo uweze amini kwamba shangazi akawa ameweza kukata simu. Aisee, unaambia bidada hii tukio lilikuwa limemfanya yeye mnyonge kinoma noma, maana haelewi atafanya nini bwana, na mume yake ndio hivyo ni mkali kinoma noma. Basi bwana, uweze amini kitime fulani cha jioni kilivyofika, bidada ibidi aje kwa nani? Aje kwa mume wake hapa ambaye ni nani? Ni mshikaji. Na bidada akawa anataka amwambie mshikaji kuwa siku ya kesho anakuja mdogo wake, lakini kabla hajamwambia uweze amini kwamba mlango ukawa umeweza kugongwa bana. Basi moja kwa moja kwa bidada hapa Ijeoma ilibidi aende akafungue mlango, na uweze amini kwamba kulikuwa na mgeni ameweza kutimba. Alikuwa ni nani? Alikuwa ni mdogo wa mshikaji bwana, anaenda kwa jina la Olachi bwana. Sasa mnaambia mshikaji huyu ana mdogo wake bwana, na anampenda kinoma noma huyu mdogo wake aisee. Kwamba ilikuwa ni furaha kinoma noma kwa kaka baada ya mdogo wake kuweza kuwasili. Kwa bidada moja kwa moja alishindwa kufanya, alishindwa kumwambia mshikaji kuwa mdogo wake anakuja siku ya kesho bwana. Basi moja kwa moja ni kwa bidada Olachi alipofika tu pale, kakake kama amempatia chakula aendelee kupata bwana. Sasa bidada akamwambia, jamani, subiri mimi nikupatie chakula chako hicho, mwachie kakako. Lakini mshikaji akamwambia, wewe vipi wewe, hebu nenda kalete kijiko hapa niweze kula na mdogo wangu, mletee chakula, umeambiwa mletee chakula. Basi moja kwa moja kwa bidada ilibidi atoke aende akalete kijiko ili mume wake aendelee kupata zake msosi na nani na mdogo wake bwana. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi cha asubuhi tunamuona bidada hapa alikuwa na mawazo kinoma noma bwana. Sasa wakati moja kwa moja uweze amini kwamba geti likaa limeweza kugongwa bwana. Mwana mama hapa ilibidi atoke moja kwa moja kwenda kufanya kwenda kufungua geti, maana alijua lazima atakuwa ni mdogo wake bwana. Sasa uweze amini kwamba alikuwa ni nani? Ni Adi. Alikuwa tayari ameshatimba wapi? Ameshatimba Lagos bwana. Mwanamke anashangaa, Adi, mbona umekuja bila taarifa? Akasema wewe usijali dada, usiwe na wasiwasi. Mimi nimekuja hapa sinapajua. Akasema sio vizuri bwana, itakiwa unipe taarifa kuu unakuja. Kwa nini unakuja kuja tu hapa ni Lagos sio kijijini kwenu huko? Akasema dada wewe usijali, usiwe na wasiwasi. Cha msingi nimefika nyumbani na nimekukuta dadangu, ndio kitu cha msingi hicho. Lakini dada alikuwa na wasiwasi kinoma noma. Adi akambeba mbegi yake anaingia ndani, dada akamzuia akasema Adi, hebu subiri kwanza. Kwa nini unakuna haraka hivyo? Sasa ndio nataka niingie ndani. Kwa nini unataka mimi nibaki hapa nje? Akamwambia hapana bwana, wewe subiri kidogo, mimi niende ndani bwana, wewe nisubiri hapa sawa. Ngoja niende nikaongee na shemeji yako. Adi akana shangaa. Yaani mimi nimefika nataka kaongee na shemeji kuhusu ujio wangu. Imekaje kaje? Mbona dada kama ananifanyia masiala vile? Yaani akaongea na shemeji. Ah, kuna deki zake, hebu mimi niende huko huko bwana. Mambo gani mimi yakuniacha hapa nje? Sasa tunakuja kupanda pili tunamuona bidada kama amemwambia mshikaji kuwa mdogo wake amewasili bwana. Sasa yuko wapi? Yuko hapo nje. Kwa anamuomba ruhusa aweze kufanya, aweze kumruhusu, aweze kuingia humu ndani bwana. Mshikaji akawa anashangaa, yaani mdogo wako amekuja kivipi? Wakati moja kwa moja ni kwamba Adi akawa ameweza kutimba bwana. Unaambiwa Adi ni njunje kinoma noma. Akamwambia shemeji, akawa ameenda kumkumbatia. Akamwambia mpuze, hebu toka hapa. Sasa shemeji, sasa shida nini jamani? Mimi sina kukumbatia. Maana mimi najua toka kitambo hatujakutana bwana. Japo sasa umenenepa. Mshikaji akawa anashangaa. Yaani umekuwa na mashavu kama nini bwana? Hivi dadangu anakupa nini mpaka unanenepa hivyo? Dada akamwambia jamani wewe, Adi hebu tulia wewe. Akasema nitulie vipi jamani? Kwa nini nisimsifie shemeji yangu? Lazima nimsifie bwana. Lakini mshikaji ilibidi ainuke zake pale na akamwambia bidada, hebu njoo chumbani tuweze kuongea bwana. Sasa na baada hapo uweze amini kwamba mshikaji akawa ameweza kuondoka zake. Bidada akamwambia unaona sasa Adi umemuuzi mume wangu nini lakini unakuwa hivyo jamani? Sasa shida iko wapi? Hivi kuna nini kinaendelea hapa dada? Mbona sielewelewi? Baada hapo ni kwa bidada kama ameondoka zake. Adi akawa anashangaa nini kinachoendelea hichi. Bidada kama amekuja zake huku upande wa pili bwana kwa mume wake. Sasa uweze amini kwamba mshikaji alimwashia moto kinoma noma. Sasa unaambia bidada ni mnyonge kinoma noma kwa mshikaji na anampenda mshikaji vibaya mno, lakini ndio hivyo uweze amini kwamba mshikaji anautumia ule udhaifu wa yeye kuweza kupendwa nani na bidada, kwa anamnyanyasa kinoma noma. Na hapa alikuwa anamwashia moto bidada kuwa kwa nini amemleta nani, amemleta mdogo wake. Lakini bidada ilibidi amwambie kuwa yeye hajamleta hapa, aliyemleta moja kwa moja ni nani? Ni shangazi yake bwana, ndiye aliyefanyaje, ndiye aliyeweza kumleta hapa Adi bwana. Na jana alikuwa amepanga aweze kumwambia kuwa Adi anakuja, ikawa imeshindikana kutokana na mdogo wake akawa ameweza kufanya, akawa ameweza kuwasili hapa ndani bwana. Lakini mshikaji akamwambia, mimi tabia sijapenda hata kidogo, mwambie mdogo wako akae siku mbili siku tatu aondoke zake, mimi sitaki nimuone hapa nyumbani. Akasema lakini ataenda wapi? Mimi ndio dada yake na kule kijijini ndio hivyo, shangazi amemfukuza. Please nakuomba aendelee kukaa hapa na kuahidi kuwa hataleta matatizo. Hataleta matatizo. Wakati ametoka kijijini ameleta matatizo, unasema hapa ataleta matatizo. Mimi nimekuambia mwambie akae siku mbili tatu aondoke zake bwana. Mimi sitaki kukaa na wageni wageni hapa. Nimemleta mdogo wangu tu ndiye atakaa hapa. Mdogo wako mwambie atembee asepe zake. Ase basi moja kwa moja kwa bidada akawa anaendelea kumuomba mshikaji, lakini uweze amini kwamba limshikaji likawa nimemtimua bidada bwana aweze kuondoka zake. Lakini ndio hivyo likawa limemwambia kuwa bidada aweze kumwambia mdogo wake aweze kufanya aweze kuondoka hapa nyumbani bwana. Sasa unaambia yule mshikaji lina roho mbaya hadi sio poa bwana. Basi moja kwa moja kwamba bidada ibidi amchukue mdogo wake aweze kumleta kwenye chumba hichi ili bidada aweze kufanya aweze kupumzika. Sasa unaambiwa hadi alikuwa amefly kinoma noma. Bidada akamwambia hichi hapa ndio kitakuwa chumba chako. Sasa hichi ndio kitakuwa chumba changu dada. Aisee, mbona hichi chumba kizuri sana? Akamwambia ndio hivyo bwana, wewe pumzika zako hapa, hicho ndio kitakuwa chumba chako. Basi moja kwa moja ni kwamba Adi alikuwa amefurahi kinoma noma baada ya kupatiwa hichi chumba na nani? Na huyu mwanadada. Na moja kwa moja ni kwamba Adi akawa anafanya akaa anapanga zake nguo hapa. Aisee, noma sana. Basi bwana, tunaona kitime fulani cha jioni tunaona familia ilikuwa imekusanyika hapa, na moja kwa moja ni kwamba alikuwa anapiga zao nini? Wanapiga zao msosi bwana. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani ametimba, huyu bidada anaenda kwa jina la Olachi bwana. Sasa unaambia bidada ni anadeka kinoma noma. Alipofika tu hapa kaona amepika ubwabwa, akasema ah, kaka jamani, mbona amepika ubwabwa kivipi? Mimi ubwabwa asili bwana, sijisikii kula ubwabwa. Bro akamwambia ujisikii kula ubwabwa mdogo wangu? Sasa ndio kaka, mimi sijisikii kula ubwabwa leo bwana, najisikia kula tambi za mayai bwana. Kwa unahitaji wifi aenda akaniandalie tambi za Mayai. Lakini Adi akasema ah, kivipi bwana eh? Inabidi uweze kukaa hapa tuweze kupata chakula chote. Hichi chakula ni kizuri bwana. Dadangu ameandaa chakula kizuri namna hii. Afu unataka tena aenda akakupikia chakula kingine kivipi? Hebu tulia zako hapo uweze kupata chakula. Ni kwamba Adi hakuweza kumkwepesha, alifanya aliweza kumchana makavu. Ozu alimwangalia Adi kwa jicho fulani hivi, lakini huwezi amini kwamba mshikaji ni njunje kinoma noma, kama mwambia mke wake, hebu nenda kamwandalie mdogo wangu hicho kitu chenye anakitaka. Bida akamwambia jamani, mume wangu, hebu subiri niweze kula kwanza, niende nikamwandalie bwana. Asubiri kidogo. Bida akasema sasa nisubiri nini? Mimi hapa nipo na njaa. Yaani naambia hili bidada lina deka hadi sio poa bwana. Huwezi amini kama nilivyokuambia bidada kuwa anamuogopa mshikaji kinoma noma. Basi moja kwa moja ilibidi afanyeje, aje huku jikoni ili aweze kumwandalia bidada hicho chakula chake chenye anakitaka bwana, maana ndio hivyo mume wake ameongea, atafanya nini? Hadi ilibidi aweze kuasiri, akamwambia dada, nini kinachoendelea? Ina wewe nawe ndio maisha yenye unaishi haya ya utumwa. Haya ni maisha ya utumwa bwana. Eti kisa mtu mmoja unakuja tena kuandaa chakula kingine, ni kitu chenye kiwezekani hata kidogo. Mambo gani haya dada? Mbona kama unateseka kwenye hii nyumba? Huku ni kuteseka sasa. Lakini dada alimwambia wewe, naomba uniache. Naomba uniache Adi bwana, wewe nenda zako kapumzike. Basi moja kwa moja ni kwamba Adi akawa ameondoka zake, lakini ndio hivyo kama ameweza kujua kwa dadake kwenye nyumba anateseka kinoma noma. Basi bwana, uweze amini kwamba siku ya leo tunamuona nani? Tunamuona mshikaji akana mwashia bidada kinoma noma moto bwana. Alikuwa anadai kuwa bidada aweze kufanyaje? Aweze kumwandalia mdogo wake juisi. Bidada akasema jamani, mimi naenda kazini mume wangu. Naomba pate kuniruhusu nipate kuwahi kazini. Wahi kazini kivipi wakati mdogo wangu hapa anataka juisi, nenda kamwandalie. Sasa lakini si anaweza kwenda kuandaa jamani mwenyewe juisi. Akamwambia kaandae kivipi? Umemisi kipigo ni nitakuchezeshea kichapo wewe. Tosha. Basi moja kwa moja ni kwa bidada akawa ameenda kumwandalia nani? Kumwandalia huyu mdogo wake na mshikaji juisi bwana. Na kile kitendo moja kwa moja alikuwa anakiona nani? Alikuwa anakiona hapa Adi bwana. Na mshikaji akamwambia wewe ondoka zako bwana, unaangalia angalia nini, unanitolea tolea macho hapa unijui. Mpuzi nini wewe? Na baada ya mkoma mshikaji akawa ameondoka zake. Tunakuja upande wa pili tunamuona bidada kana andaa zake juisi bwana. Adi akawa ameweza kutimba. Akamwambia dada, ina maana na wewe kweli unamwandalia huyu juisi? Sasa ndio inabidi nimwandalie wifi yangu juisi kuolewa. Basi moja kwa moja ni kwamba Adi akawa amemuomba dadake aweze kufanya, aweze kumsaidia na dadake moja kwa moja aweze kuwahi wapi? Aweze kuwahi kazini bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada kama ameondoka zake anaenda wapi? Anaenda kazini. Na uweze amini baada ya muda tunamuona nani? Tunamuona Olachi hapa kama amefanya ameletea juisi. Akamwambia mpuzi, mbona umechelewa sana kuleta juisi? Akamwambia bwana, hebu kunywa juisi hiyo nimekuletea. Akasema hebu toka zako hapa bwana ese. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada Olachi akana kunywa ile juisi, lakini uweze amini ni kwamba kana anahisi kama kuna pilipili hivi. Akana shangaa, wewe mpuzi, umeweka nini humo juisi? Akasema nimekuwekea pilipili. Umeweka pilipili kudadeki zako wewe. Ase unaambia pilipili imwasha Olachi hadi sio poa bwana. Akasema kwani umenifanyia hivyo? Akasema tena hiyo nimekuonya kudadeki zako, tabia kumpelekesha dadangu mimi siitaki. Dadangu hajaolewa na wewe, ameolewa na kakako, lakini cha ajabu wewe ndio unampelekesha sana dadangu, kama wewe ndio uliyemuoa dadangu kudadeki zako wewe. Na baada hapo ni kwamba Adia kama ondoka zake, na bidada alitoka nduki kwenda kufuata maji kinoma noma, maana pilipili ilikuwa ni kali hadi sio poa bwana. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba bidada aliwashiwa moto kinoma noma na mshikaji, maana mshikaji alipata taarifa kuwa mdogo wake ameweza kuwekewa pilipili, na moja kwa moja alimfuata nani? Alimfuata Adi. Akana muonya kwa upuzi wake yenye anaufanya huu aweze kuachana naye, ipo siku atakuja mtembezee kichapo. Adi akasema unasemeje wewe? Unitembezee kichapo mimi wewe shemeji, unitembezee kichapo mimi? Sasa ni unanijibu mimi hivyo? Akasema ndio, utanifanya nini? Utanifanya nini wewe shemeji? Mshikaji anataka mpige kofi, Adi akazuia ule mkono. Mshikaji akashangaa. Nini hichi kinachoendelea? Akamwambia sasa hili nakupa nionyo kuwa hata siku moja usije ukaninyenyulia mimi mkono kunipiga, mimi sio dada. Mimi sio dada, mimi nitakutembezea kichapo, sitajali kuwa ni shemeji, sitajali kuwa ni nani. Nitakutembezea kichapo kinoma noma, na hii onyo. Na kuonya kwa mara ya mwisho, ukija tena kunyenyulia mkono nipige, chenye kitaukuta wewe, chenye kitaukuta hayo macho yako yote nitachomoa. Ni kwamba Adi kama ondoka zake, lakini mshikaji ndio hivyo kama ameonywa. Basi bidada kana muomba mshikaji msamaha. Sasa unaomba msamaha nini? Hebu nenda kwa mdogo wako ukamwambia aje aombe msamaha hapa. Aisee kama amemtimua pale bidada bwana. Olachi kana shangaa, kaka, ina maana wewe pamoja na nguvu zako zote hizi aka katoto kamezuia mkono wako. Akamwambia Olachi, Olachi sikiliza, aka katoto ni kachawi, aka katoto ni kachawi aka. Sio kazima aka. Haiwezekani kazuie mkono wangu. Akasema hata mimi nashangaa kaka. Si unajua mtoto wa vijijini tunakuja na uchawi, unaweza kujua kapo kamoja kumbe wako sita hapo kwenye mwili wake. Kwa hiyo cha kufanya hapa kaka, inabidi tuwe makini na katoto. Aka katoto ni kabaya sana.